Toto Afya Kadi wanafunzi masharti yalegezwa. NHIF yabadili utaratibu wanafunzi wote kusajiliwa shuleni na vyuo, yaeleza mambo ya kuzingatiwa na wazazi. 50,400 ni kiasi ambacho mzazi atatakiwa kwenda nacho shule, kisha atasajiliwa na kuanza kupata huduma kuanzia Januari 2025. Moja kati ya maeneo ambayo alikuwa anasumbua sana ilikuwa ni ile eneo la Toto Afya Card. Tunafahamu wanafunzi walikuwa wanalipa shilingi 50,400. Baadaye ukaja utaratibu ambao ulikuwa unawachanganya watu hapo, utaratibu ambao ulikuwa unataka kila shule isajili wanafunzi kuanzia 100 ndo wapewe Toto Afya Card. Swali likawa ni je, zipo shule ambazo ndo zinaanza, si ndio? Hizo shule hazijafikisha wanafunzi 100, si ndio?
Yeah.
Manake automatic hizi shule zinatoka kwenye mpango wa Toto Afya Card. Hiyo ni moja. Mbili, inaweza ikawa shule ina wanafunzi zaidi ya 100, lakini wazazi wao wanafunzi hawajaridhia kuingia kwenye mfumo wa Toto Afya Card, lakini wapo pengine 50 ama 40 ambao wanatamani kuingia ama kupata hizo bima za Toto Afya Card, hawafiki 100.
Yeah.
Hawa hatuoni kama tuna wanyima haki yao ya msingi? Unaelewa?
Yeah.
Sasa ilipofika ni kwamba utaratibu utakuwa kama tu kawaida, awe mmoja wawe 800, as long as amelipia shilingi 50,400 atapata kadi yake na ataanza kupatiwa matibabu. Wakati inakuja hii ya 100 sijui na kusonga, nikasema nini, kigezo gani kimetumika kuwaza hiki kitu? Mbona kama tunageuza huduma kama biashara, kwamba wafike 100 tukusanye 50,400 mara 100, kuna pesa inaingia hapo. Akiwa mmoja shida iko wapi? Calculation zinazingatia nini? Wingi wa watu ama huduma ambayo anaenda kupewa mtu mmoja mmoja?
Pesa huleta ujinga, unajua. Pesa inaleta ujinga. Sometimes unajua, ndio maana unaonaga mpango mkakati ukiwa nao kabla haujaipata fedha ni mzuri sana, lakini ukishaipata fedha mpango mkakati ule unabadilika. Kwenye mkakati haukuwa nakwenda kumwagilia moyo, ukishaipata unaenda kumwagilia moyo.
Ndio.
Ulikuwa hutarajii kwenda kwenye sijui kichea fire, nyama choma na nini, lakini kishapatikana unaanza kuwaza hivyo vitu. Sasa unajua wakati mwingine, kwa mfano ukitaka bima, ukitaka kupata mawazo sahihi ya bima, nini kifanyike? Watafute watu duni, watu maskini ambao wao ndio wenye uhitaji. Ila ukiwaweka wasimamizi wa sera au watekelezaji wa sera, hawa bima haiwahusu, kwa sababu wao matibabu ya watoto wao wanafanya kwa fedha taslimu na katika hospitali ambazo pengine zina viwango vya juu. Umeelewa? Kwa hiyo wao hiki kitu wanakiangalia kama hivyo. Ushagawahi kukaa na mtoto wa kishua alafu wewe unatoka kwenye familia ya kawaida. Kuna wakati ule unatoka break, wewe unawaza angalau uende ukapate kashata. Yeye mwenyewe anakwambia mi labda ni light bicycle kwenda nyumbani niende nika drink tea. Umeelewa? Wewe unawaza hapo upate kashata hiyo. Umeelewa? Sasa hivi ndio vitu ambavyo vipo. Yaani lazima muwe na fikra mbili tofauti. Ndio maana mimi huwa nasema kuna namna mimi naonaga hata bunge letu linatakiwa, sijui kama duniani kuna bunge ambalo linafanya hivyo. Kwa mfano ukiangalia mikutano ambavyo wabunge wanakaa na wananchi wa majimbo baada ya kuchaguliwa, inakuwa mara nyingi ni mikutano ya kueleza wamefanya nini, ila si mikutano ya kuseek opinion kutoka kwa wananchi wa maeneo husika. Yaani hizi kero ambazo pengine wakuu wa wilaya kama kina Kheri James wanaenda wanakaa sehemu wawasikilize.
Nakuelewa.
Wabunge hawana hiyo option. Wao wanaenda kueleza tumefanya 1 2 3, serikali imeleta hela kiasi hiki, hii hela tumeenda tumeipeleka hapa na hapa na hapa na hapa, lakini kusema waje
Watu hawataki kuyasikia hayo, hayo wanayaona.
Wanaona.
Wanataka kusikia ambayo yana shida, wasikie mtafanya nini kae sawa.
Kwamba Bwana Shadrack, sisi hapa kwetu Kibebe changamoto tulionayo hatuna huduma za afya. Tunafanya nini kwenye huduma? Yaani kwamba kungekuwaga kunakuwa na bunge la jimbo ambalo mwisho wa siku pengine mbunge anakuwa ndio spika wa bunge la jimbo. Umeelewa? Spika ataenda na yeye kukutana na Spika Tulia kule, naye anakuwa mbunge kuwasilisha yale ambayo yametoka kwenye jimbo lake.
Shamba FM.